Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusiana na eneo la makaburi. Stori nyingi sana zimekuwa zikiwekwa ama tukijuzwa na baadhi ya watu kwamba makaburini ni sehemu ambayo inatisha, ni sehemu ambayo imani nyingi za kishirikina huwa zinafanyika. Leo nimeamua nikusogezee exclusive interview na baba yetu ambaye yeye ni mchimbaji lakini pia ni msimamizi ama naweza nikasema ni mlinzi wa makaburi. Tumeamua tumfate ili tupate kufahamu vile ambavyo tunavisikia kutoka kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka vina ukweli ndani yake, lakini pia tupate kujifunza kutokana na vingi anavyovipitia yeye. Kila kazi ina changamoto yake na ina faida yake kwa ujumla. Kwa tuko naye hapa ili tupate kufahamu vingi ambavyo sisi hatuvifahamu na tunatamani kuvifahamu ama tunatamani kuvijua kutokana na zile dhana ambazo tunazisikia kutoka majumbani kwetu. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Habari yako baba?
Salama, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema, pole na kazi.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Selemani Mfaume. Jina maarufu naitwa Babu Stuka.
Mkazi wa Babu Stuka.
Mkazi wa Buza Kanisani, mtaa wa Amani.
Labda tuanze kupata story kidogo ya wewe ni mzaliwa wa wapi, lakini pia hii kazi ya kutunza makaburi ama kuchimba makaburi ulianza lini rasmi?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, mkoa wa Mtwara, kijiji kimoja kinaitwa Mikunda. Kwa mfano kama sasa hivi tunatumia wilaya ya Tandahimba. Na ukija moja kwa moja ukiuliza kuhusu swala la makaburi kwamba ni kazi umeanza mwaka gani, hii kazi na muda mrefu sana nipo hapa. Kwa kipindi cha nyuma kabla sijafikia hatua ya kuwa mlinzi au msimamizi hapa makaburini, tulikuwa tunashiriki hili swala kama ni familia, kwamba popote linapotokea mtu amefariki, tulikuwa tunajumuika kuchimba kama familia. Lakini baadaye ikafikia hatua tukaona kwamba hapana, haya mazingira sio rafiki. Serikali ikakaa, akiwepo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaitwa Omari Katoto, basi akaniteua mimi na baadhi ya watu wengine kuwa wasimamizi wa haya eneo la makaburi, kwa sababu uchimbaji wa zamani watu walikuwa wanachimba bila mpangilio, kwa sababu ilikuwa hamna usimamizi. Sasa ulipopatikana mtaa wa Amani, mwenyekiti Katoto akasema hapana, Babu Stuka inatakiwa uwe msimamizi haya maeneo makaburi, kwa sababu makaburi ni eneo la serikali, sio kama eneo la mtu binafsi. Kwa hiyo baada kuwa msimamizi ikawa nashiriki kwenye swala la uchimbaji. Kwa ukiulizia jinsi nilivyoanza kuhusu hizi taratibu za uchimbaji na usimamizi.
Sawa sawa. Kwenye uchimbaji kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinatokea. Kipindi ambacho umeanza kuwa mchimbaji, kulikuwa kuna changamoto gani ambazo ulikuwa ukikutana nazo?
Changamoto hazikosekani. Sehemu aina yote changamoto lazima ziwepo. Changamoto zipo, unachimba hapo kaburi, umeshamaliza tayari, linakuja tena bomoka, unaona?
Linabomokaje yale?
Yale inakatika katika kwa sababu umeshachimba umemaliza, mnajiandaa kutoka sasa hivi, kaburi linakatika. Mchanga unarudi tena kwenye shimo. Kwa hiyo zile ni mojawapo ni changamoto. Pili, unachimba, umeshamaliza au unakaribia kumaliza, unakutana na baadhi ya vitu ndani ya makaburi.
Mama.
Kwa sababu walikuwa wengi sana wanatumia kwa njia ya ushirikina. Unakuja kuchimba kaburi unakutana na baadhi ya vitu vimechimbiwa chini. Alafu unajiuliza hivi vitu vimechimbiwa saa ngapi? Unakutana na viungu, unakutana na vichwa vya mbuzi
Unavikuta viko ndani ya kaburi sasa.
ndani ya kaburi. Yaani pale unapochimba pale kwa chini unakuta kuna vichwa vya mbuzi, unakutana pale kuna baadhi ya viungu, unakutana na nguo hizi nyeusi ambayo kwa namna nyingine inaitwa ni kaniki. Unaona? Yaani utakuta tu mauzauza tu mambo chungu mzima. Haya mailizi ndio usipime. Ni changamoto zipo ndani ya makaburi.
Pengine nipate kufahamu kidogo. Mkikutana na changamoto kama hiyo ya kusema mkifika mnachimba alafu linajifukia, huwa mnafikiria nini? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muhusika labda inawezekana akawa hataki kuzikwa kwenye hayo maeneo. Kuna baadhi ya imani hizo pia.
Hapana. Hapana. Hiyo ni imani tu, ni Sio ninaweza kusema kwamba hivi baadhi ya watu wanaweza kufikiria kwamba huyu inawezekana marehemu hataki kuzikwa, lakini sivyo, kwa sababu inategemea na lile eneo unalochimba lipo katika mazingira gani. Kwa sababu unaweza kukuta kwamba sehemu kuna mchanga, ukikuta sehemu ya mchanga ni swala kama hili ni rahisi sana kujitokeza. Lakini ukikutana na sehemu kidogo ambayo ina asili kama kuna kichuguu, udongo ule kichuguu, ile ni sehemu ni mzuri, haiwezi likakatika hata mara moja.
Udongo.
Na hili changamoto zinapatikana kutokana na nini? Maeneo yameshajaa. Maeneo yameshajaa. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba hivi unapochimba inawezekana unachimba sehemu ambayo iliyofanyaje, iliyochimbwa.
Tayari ishachimbwa.
Kwa hiyo pale changamoto lazima zipatikane. Na kama siku moja, kama sikosei, ulikuja kuchimba kaburi, lakini kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, kuna sehemu kidogo nilikuta kitu ambacho sitafahamu. Kile kitu nilikuta sehemu kama kuna mtu, kama kuna sehemu fulani kafukia kitu. Kwa bahati nzuri nilitumia tu ujasiri wangu tu kama mimi, nikaenda kufukua ile sehemu. Ndio nilikutana na kitu kipo kimefukiwa pale chini, kuna mtungi alafu imezungushiwa na kaniki.
Kitu gani? Mtungi ule kama wa kutekea maji wa kizamani.
Okay. Kufungua mle ndani nakutana na kuku mzima, kuku mweusi, hana hata doa, hajafa.
Mzima. Na hajafa.
Yule kuku kwa bahati kwa sababu alikuwa ameshapoteza fahamu, hadi macho yake ilikuwa hayaoni mwanga uendi mbele.
Okay.
Nilimweka sehemu ambayo inayohusika kidogo hivi, alikaa kama dakika 15 hivi, fahamu zikarudi.
Sehemu ya upepo ulimweka.
Sehemu ya upepo nilimweka nje.
Okay.
Na bahati nzuri nilimuita rafiki yangu mmoja hivi, wakati ninatoa vile vitu, ndugu zangu walinikimbia. Walinikimbia.
Kwa nini walikukimbia labda?
Waliona kama ni vitu vya ajabu. Wewe unawezaje kumtoa kitu chini kimefukiwa alafu bado ni kizima? Uone kama ni mauzauza hayo?
Ngumu.
Ni ngumu. Lakini nilijitahidi kwa kila hali na mali. Yule kuku nilimchukua. Nilimchukua nikamfuga.
Na unaye mpaka sasa hivi au tayari ashafanywa sikukuu?
Naye. Yule kuku astahili mimi kumla.
Kwa nini?
Kwa nini? Kutokana na mazingira ambayo yafahamu mimi.
Kwa hiyo inatakiwa afanyeje?
Yule kuku anataga tu.
Au ni wa kike?
Wa kike anataga.
Okay.
Na nakula mayai.
Sasa huyu kuku ulimkuta wakati gani? Wakati gani ulimkuta?
Nilimkuta tu sio siku nyingi sana, na imani kwamba hata miaka miwili bado, ni mwaka mmoja tu kama sikosei.
Ni wakati huu ambao ulikuwa unaanza kuchimba kaburi sasa.
Wakati nachimba kaburi.
Okay.
Yaani kuna baadhi ya watu wali
Kabla hujaanza kuwa msimamiaji.
kipindi wakati niko msimamizi, juzi juzi tu walikuja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Kidagaa ambaye anaitwa Shabani Ramadhani.
Juzi juzi hapo.
Kitongoji chake wao walifiwa. Baada ya kufiwa wakahitaji msaada kwangu kwamba anahitaji sehemu ya kufanyaje, ya kuzika.
Sawa.
Bahati nzuri wakaja, nikakaa nao, nikaongea nao. Lakini waliniambia kwamba sisi pesa hatuna. Tunataka tujitolee kama sisi, kama wao. Nikamwambia sawa, haina shida. Wakaja vijana, wanaanza kuchimba, vijana kaogopa. Wakasema bwana, hii sehemu si hatuwezi. Nikaita vijana wangu, wakaanza kazi ya kuchimba.
Ndio nikakutana na
Lakini kipindi wakati ninazunguka naangalia mazingira, nikawa na wasiwasi, sehemu vipi, mbona pako hivi, kuna nini hapa? Kuja kutamaki baadaye nikachukua jembe nikaanza kufukua. Nafukua nakutana na vitu kama hivi hapa. Kwa yule kuku bado niko naye na kuku anaendelea kutaga, lakini hatotoi. Hawezi kalalia yale mayai. Yeye kazi yake ni kutaga tu.
Kwa nini? Yaani akitaga hayo mayai anapewa kuku mwingine?
Mimi nakula. Mimi nakula.
Kwa nini sasa haruhusiwi kupewa kuku mwingine au wewe huruhusiwi kumla yule kuku?
Kutokana na mazingira yule kuku, mazingira ambayo niliyomtoa. Kwa sababu yule kuku akichinjwa habari zake ni mzito.
Yaani kivipi? Hapo unaniweka dilema.
Unaweza kupoteza hata familia kwa sababu yule aliwekwa pale kwa mazingira ya ushirikina.
Kwa upande wako. Okay.
Na kama ataamua kuchinjwa yule kuku, basi inabidi achinjwe mimi nisijue. Au la sivyo apotee tu kwa mazingira ambayo nayafahamu mimi. Na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, katika lile tukio nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kuna baadhi ya watu walinijia nyumbani alfajiri.
Kwa
Walikuja kwenye mazingara ama walikuja tu kama?
walinijia tu kawaida tu asubuhi kwenye majira kwenye saa 1 kama na nusu hivi.
Okay.
Hodi karibu. Sasa hizi salamu vipi hali bwana, samahani mzee tumekuja. Vipi bwana, kuna tatizo kidogo nyumbani imejitokeza. Tatizo gani? Wakaniambia juzi tumezika. Kulikuwepo na kitu gani au tukio gani ambalo lililofanyika makaburini? Nikamwambia kwamba kuna sehemu ilitokea nilimtoa kuku. Kwa hiyo yule kuku alikuwepo sio kuku. Yule kuku alikuwepo ni kitu tu ambacho kimetengenezwa kuhakikisha kwamba kuna mtu ambaye alidhamiriwa kwamba afe.
Ah, okay. Sawa sawa.
Unaona? Lakini kawa kama mimi ni mtetezi nimemuokoa.
Umemuokoa. Okay.
Kwa yule bwana alianza kama chizi sio chizi, na alikuja akabadilika akawa sura yake sio ya kibinadamu. Yaani yupo pale kama jini fulani. Bahati nzuri akaomba msamaha, kweli nilikuta kitu fulani, unaona, kwa hiyo sitarudia tena, kwa hiyo vile vitu natakiwa virudishiwe pale. Lakini baadaye wakaja akatulia, akarudi katika hali yake ya kawaida ya kibinadamu. Ndio ndipo anza kustuka, vipi? Niko wapi hapa? Wewe si fulani? Kuna nini? Yaani kwa tifahamu zinakuja. Lakini baadaye mimi nilikuja nikawachenjia.
Kwa nini?
Walikuwa wanahitaji yule kuku arudi pale, chungu kirudi na ile nguo irudi. Niliwachenjia. Sawa, nyinyi nasema kwamba nirudisha pa izini, mlipata wapi kuja kufukia vitu makaburini?
Kuna matukio mangapi ambayo uliwahi kukutana nao hutakuja kuyasahau kwenye maeneo ya makaburi?
Maeneo makaburi kwa kifupi, sitasahau kuhusu hilo swala la kuku ambaye nilimtoa. Na kuna tukio moja hivi nilichimba kaburi. Lile kaburi kwa bahati nzuri kabla sijafikia kileleni ulitoka moshi wa rangi ya blue kwenye upande wa Kikristo. Baada ya kuchimba tu lile kaburi kabla sijafikia kileleni, kufika mwisho wa lile moshi ulitoka ni mkubwa mno, moshi wa blue,
Moshi wa blue.
rangi ya blue.
Sijawahi kuona.
Sasa ule kidogo unakuwa na mtihani, kama hauko vizuri ukikufikia ndio mwisho wako kwa kuona.
Kama uko vizuri kivipi? Vipi yani kama uko vizuri?
Kivipi? Yaani kama hauko vizuri mwili wako kama uko tofauti. Sio nakwambia yule kakoma yule. Yule hapana, yule sio bure yule. Yaani kama hujajiwekea kinga.
Ah, okay.
Kama hujajiwekea kinga.
Sawa sawa. Kama hujaweka kinga sio zile za imani za kishirikina sasa za kwa waganga na nini.
Yaani kinga za imani ile kwamba binadamu unajiwekea kinga mwilini mwako kwamba hata kama mtu akija asikuzuru na akifanya jambo lake usizulike.
Labda pengine huo moshi ulikuwa unatoka wapi?
Si umetoka ndani ya kabrini?
Yaani kulikuwa kuna kaburi jingine hapo pembeni, wakati
Kulikopo na kaburi. Baada ya kuchimba pembeni ndio likatoka, ukatoka huo moshi.
kwa pembeni ya ile kaburi jingine.
Ile kaburi nyingine upande wa Kikristo.
Labda huo moshi una maana gani labda?
Basi tu ni miujiza tu mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ah, okay. Kwa kumbe ni miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Kuna baadhi ya vitu vingine uweze kumshirikisha, uweze kushirikisha binadamu. Kuna vitu vingine miujiza tu inaweza ikatokea. Sasa hujui yule mazingira yake yapoje pale chini alipopumzika. Wengine wanakuambia kwamba hukumu unaikuja kuipata hapa hapa duniani. Adhabu.
Okay. Kwa pengine kulikuwa kuna adhabu inaendelea.
Kuna jambo fulani.
Hatuwezi jua.
Naam.
Ni kweli. Pengine mimi nataka utufafanue. Nini ulikifanya sasa baada ya kuona huo moshi?
Nilimuita mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Shabani Ramadhani. Shabani Ramadhani nilipomuelekeza, akaambia bwana mimi nakuachia mwenyewe bwana, mimi sipo hapo. Yeye akachukua akapanda gari lake huyo akaondoka.
Na wewe ulifanya nini?
Mimi nilimuomba tu Mwenyezi Mungu basi nimalize salama, maisha mengine yakaendelea. Na vijana wangu nikamwambia kwamba msio na pressure hapa, hamna tatizo. Kama ulikuwa na kitu ambacho kimedhamiriwa basi sio sisi. Wapo lakini sio sisi.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Pengine labda natamani utufafanulie pia ile. Nakumbuka niliwahi kukaa na watu tunapiga piga story, wakawa wanasema kwenye baadhi ya makaburi walishawahi kuona labda nyoka wanatoka chini kila wanapochimba, wengine wanasema wakichimba kunajaa maji. Labda pengine wewe kwa experience yako ulishawahi kukutana na vitu vya aina hii?
Nyoka mimi nimeshakutana nao chini, unachimba lakini nyoka wenyewe sio wakubwa, wadogo wadogo wale. Utafika kama kulikopo na kama ni makazi yao.
Ah, okay.
Nyoka wadogo dogo, afu unashangaa nyoka anatokea wapi? Sababu ukija kuangalia mazingira ya chini sio tofauti na mazingira ya upatikanaji wa nyoka. Kwa sababu nyoka huwa mara kwa mara sana anapatikana kwenye pango.
Kwa mfano kama sehemu kuna mti, ule mti umeoza, katika kuoza ina maana pale kuna pango vuguvugu lile pale chini.
Wenyewe wanakuwa wanakaa
Wanakaga mle kuna na mazingira. Mimi nishakutana naye nyoka. Baada ya kukutana naye nikamwambia hivi vitu kawaida, nikachukua jembe nikalima, nikamuua, nikamtoa nje. Na swala la maji sio mara moja, sio mara mbili. Nikutana nao sana makaburini.
Kwamba hapo sehemu ni kuna chemchemu ama inakuwaje?
Kuna chemchemu ya maji.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hivyo hiyo mitihani ni Mwenyezi Mungu ameweka, kwa hiyo inatokea.
Yaani inatokea kwa sababu unaweza kukuta kwamba kiangazi ndio unachimba kaburi. Sawa, kiangazi. Alafu unakutana na maji. Hivi jiulize maji yanatokea wapi?
Okay.
Kuna baadhi ya sehemu chemchemu na baadhi ya sehemu zingine sio chemchemu. Kudra tu za Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Na zile sehemu unapokutana asili ya maji, huna ujanja kuchimba mwana wa ndani kwa upande wa Kiislamu.
Okay.
Lazima mwenyewe ujiongeze.
Kwa hapo mnafikia.
Nimesha kutoa mifano kama zaidi ya miwili au mitatu. Nikikutana nayo nachukua tofali, natengeneza kama mwana wa ndani. Alafu anapumzika mtu, anachukua miti unaweka, ubao unaweka. Basi tunazika.
So kwa hapo ukiwa iko hivyo, kama upande wa Kiislamu hamwezi kuchimba mwanandani.
Unachukua tu tofali unaweka.
Na kwa upande wa Kikristo labda kukuta hivyo maji na nini ana
Unaweka tu sanduku. Unapunguza kidogo yale maji, unachukua sanduku unaweka.
na maji labda yanakuwa kwenye ukubwa gani?
Basi.
Anakuwa yanajaa mpaka juu au yanakuwa tu ya kawaida?
Hayajai mpaka juu, ni chemchemu tu ya kawaida, kwa sababu ile maji yanatokea chini kama ni chemchemu. Kwa hiyo wakishafika wao, mnajiandaa kutoa yale maji, kishatondoa maji, chukua sanduku mnaweka.
Sawa sawa.
Basi.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Pengine labda kuna hili swala la kusema makaburi yakijaa watu wanapandikizwa, huyu anazikwa chini, huyu anakuja anazikwa juu, kwa upande wako. Na ulizungumzia hapo hii inatokana na makaburi kujaa na nini na nini. Labda utufafanulie, ulishakutana na situation kama hii ukachimba kwa kutana na mtu tayari ameshafika huko chini, alafu ukaja ukachimba kwa mkuta sasa?
Kuchimba mimi nimeshachimba zaidi ya mara moja au mara mbili, na hiyo tena inatokea. Lakini sasa umeshachimba, umeshakaribia kileleni, umeshafikia mwishoni kumaliza, unafanyaje?
Kumaliza.
Utafukia au fuki? Bado unatengeneza tu mazingira mazuri kwa kile ambacho ulichokikuta chini.
Kivipi? Kivipi?
Kivipi? Unaongeza spidi, yani unaongeza spidi kidogo ya uchimbaji.
Mazingira mazuri kivipi?
Anakaa pembeni, unachukua yule pale naye anapata nafasi. Unakuja kuzika.
Yaani sijaelewa kwamba
Yaani unachimba, ukishachimba kwa namna nyingine umekutana naye ule mwili chini. Sawa. Kwa Waislamu sio tatizo sana. Kwa sababu ndani ya Waislamu wanakwambia kaburi moja natakiwa wazike watu 40.
Okay.
Kaburi moja upande wa Kiislamu. Imechukua vitu kama vya kawaida. Kama ukichimba ukikutana na chini, basi chukua, sogeza pembeni. Ukishasogeza pembeni, huyu hapa naye anapata kustilika.
Okay. Na labda ukichimba ushawahi kukutana na maiti ikiwa bado haijafika tamati yake? Maana kuna maiti zinafika tamati kwamba zinaoza na nini.
Zinaoza, unakutana mifupa tu. Ilitokea tu kaburi moja hivi ambayo nilichimba tukakutana na fuvu. Hilo fuvu mpaka meno bado yako katika mazingira mazuri na nywele ziko safi kabisa.
Ya Kiislamu hiyo pia.
Yote la Kiislamu utasema kama sijui mtu kazi kwa jana. Yuko vizuri. Sanda nyeupe, haijachoka.
Haijachafuka hata kidogo.
Haijachafuka hata kidogo.
Na akiwa yuko chini ya udongo.
Yuko chini ya udongo. Na kafungwa pipi.
Ikabidi mjiulize mara tatu tatu imekuwaje?
Vipi kasema inawezekana ndio mipango Mwenyezi Mungu, rehema zake, neema hizo. Sababu ndo kama umeshazikwa zaidi ya miaka miwili mitatu huko chini, watu wanakuja kuchimba, wanakutana na vitu kama hivyo hapo. Unajua kwamba hizo ni neema. Unajua kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mungu akishapanga jambo lake basi binadamu huwezi kupangua.
Kwa hiyo inatokea mnachimbia watu mara mbili mbili, mara tatu, mnawazika sehemu moja.
Sio kuzika sehemu moja. Uwezo ukazika sehemu moja. Sema kwamba kila mtu anazikwa kivyake.
Mpango wao.
Kwa sababu umeshachimba umekutana na kitu kama kile pia unafanyaje? Utakitoa?
Unasogeza pembeni.
Lazima usogeze pembeni uende na taratibu zingine.
Umeshawahi kumkuta mtu akiwa hajaoza kabisa? Haujakimbia? Kiukweli mimi ningekimbia.
Sasa utakimbia nini? Na yule ni binadamu, haujakimbia.
Haujakimbia.
Ukiwa kama ni chukulie kwamba hivi kama ni mgeni wa mambo hayo, unaweza ukakimbia.
Sawa sawa.
Sasa unavyoona mchwale unakutana na mili pale ambayo iko tofauti tofauti. Mwingine aliyokufa toka kawaida, mwingine akapigwa mapanga, mwingine akachomwa moto, yuko pale mchwale.
Unafanyaje? Wengine wako kwenye mafriji, wengine wapo pamelazwa pale chini. Unafanyaje?
Lazima uchanganyikiwe.
Lazima upige moyo konje, uendelee na taratibu zingine. Kwa sababu kama imekuwa ni kazi yako, unachukua vitu vya kawaida. Ila wewe kwa sababu ni mgeni na vitu kama vile pale, lazima utajisogea mbaya, hapana.
Kimbia.
Hapana.
Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa.
Ndio taratibu.
Sawa, natamani pia tufahamu hili hapa. Kwenye hizi changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo, labda pengine haukuwahi kufikiria kusema mimi natamani kuacha kufanya hii kazi.
Hata kama utasema kwamba utamani uache hiyo kazi, utamwachia nani? Na wewe umeshachaguliwa kama ni kiongozi. Kinachotakiwa pale kutumia tu ujasiri.
Okay.
Kutumia ujasiri, kupiga moyo konzi. Siku za mwanzo sawa ulikuwa unaona kama kuna hali fulani fulani hivi. Lakini sasa hivi imechukua vitu tu vya kawaida.
Kwa mwanzoni ulikuwa husahau kila ukikutana na vitu kama hivi.
Na mwanzoni kama moyo wako umekuwa ni dhalili, sidhani huwezi ukatamani hata kula nyama.
Sawa. Malipo yamekaaje? Kulinda makaburi, kuchimba, malipo yake yamekaaje?
Malipo hamna. Ila kinachotakiwa nini? Kwa sababu wanapokuja baadhi ya wale watu mara wanahitaji vile vitu, unawapa maelekezo, acha kuchezea, unawapa maelekezo. Kama watashindwa basi wanakaa meza moja na vijana wanaongea, wakikubaliana basi wale vijana wanafanyia kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu eneo la serikali huwezi kumuuzia mtu.
Okay.
Sawa, ila bali unakuja bwana, nahitaji kuzika, kwa sababu hapo unawapangilia bwana, unapoona hapa jinsi palivyo, huko Waislamu huko Wakristo, unaona mazingira jinsi yalivyo. Sawa, unasemaje? Bwana mimi siwezi bwana, au vijana wangu hawawezi, basi tawaita vijana, jamani, chimbeni hapa, hebu ongea nayo hapa.
Chimbeni.
Kwa hiyo wanachimba kwa makubaliano, kwa mapatano ambayo baina ya wale wahusika waliofiwa na hawa vijana.
Wao sasa.
Hata bure unaweza kumchimbia, inategemea na kauli.
Okay. Kwa kuchimba kaburi labda la mtu bei gani? Kwa kuchimba kaburi la mtu.
Kaburi halina guarantee kwamba unachimbia kwa kiasi fulani, mapatano tu. Hata bure mtu anakuchimbia.
Okay. Ukizungumza naye vizuri.
Ukizungumza naye vizuri na utajieleza, atakusaidia.
Sawa sawa.
Iwe bure na wewe mwenyewe unasema, kwa binadamu amefanya kazi hapa kidogo, nafanyaje? Bwana shika ila maji hapo. Na wewe kidogo kapate chakula, basi maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Labda kuna baadhi ya vijana walishawahi kukwambia labda na wao wanatamani kuwa walinzi na nini.
Ni vigumu sana vijana watamani kabisa.
Kwa nini unahisi hawatamani?
Kutokana na ugumu wa hii kazi.
Ina ugumu gani sasa? Sikukaa kutazama tu makaburi hapa.
Kutazama wapi? Kuna baadhi ya watu nyoyo fulani kidogo na kuwepo ni dhaifu sana kuangalia makaburi, kuangalia na vitu vinavyofanyika hapa. Unaona? Wanakuwepo na asili ya uoga. Nakumbuka kuna siku moja hivi kulikuwepo na mjumbe mmoja hivi kwa jina kidogo na muhifadhi. Alikuja kushiriki swala la uchimbaji. Hasa wakati kondani anachimba, basi lile dongo lilikatika likamwangukia yeye. Sasa kidogo ndugu yangu alikuja akang'aa sharubu, alitoa macho kwa sababu mchanga ulimfukia mpaka usawa wa kifua.
Du. Yaani kama na yeye anazikwa.
Ya. Alibaki kuanzia kifua kuja juu. Tukafanya jitihada pale, tukatoa ule mchanga, tukamtoa. Tendo la kumtoa tu hakurudia tena.
Akakimbia.
Akakimbia, bwana basi sio kazi. Unaona? Kwa hiyo kila kazi na ugumu wake.
Okay.
Na sio hilo tu, na sio mjumbe huyo tu. Wapo zaidi ya wawili au watatu wenye heshima zao kabisa.
Tupe story tu zao. Sio ataje majina lakini tugee story kidogo.
Kwa hiyo nao unaona.
Au wengine ilikuwaje?
Kama huyo mjumbe naye vile alikuja, sijui mara hivi babu stuka tunafanya fanyaje mara hivi, ngambia ingia. Anachipa chembe la kwanza, la pili, la tatu. Alikanyaga. Alimkanyaga yule marehemu ambao kumbe anapochimba hapa chini kuna mtu amezikwa.
Kuna mtu alizikwa.
Sasa alikanyaga huko kichwani.
Oh.
Usinitanie. Alitoka nduki.
Amekuwa mimi sasa nakimbia.
Akawa bwana, vipi bwana mzee fulani hivi? Hapana bwana, mimi endelea, mimi naondoka. Unaona? Kwa hiyo vitu vina ugumu wake. Unaona? Sio kuchukulia tu kirahisi rahisi.
Hapo sasa mimi nimeelewa. Na natamani pia nifahamu hili swala. Kuna baadhi ya watu huwa wanakuja kufanya tendo la ndoa ama zinaa kwenye eneo la makaburi. Ulishawahi kukutana na watu wa aina hiyo labda?
Kukutana nao ana kwa ana kabisa sijakutana nao, lakini nawafumania wakiwa wamekaa ndani ya makaburini. Na naweka ushahidi huo kwa sababu kuna baadhi ya vitu nakutana nao hapo makaburini. Nimeshakuta kondomu zaidi ya 3 au 4 au 5 kondomu. Ifi kondomu zikuti makaburini, unafikiri kuna nini? Na unafanyia nini?
Lazima ujiulize.
Lazima nijiulize.
Kweli.
Hilo swala ni kweli watu wanakuja kufanyia mambo yao ya ovyo ovyo. Na mpaka nikafikia hatua nikatoa taarifa kwa sehemu ambazo zinazohusika, na limefikia hatua kama hiyo hapo watu kufanyia usafi. Kwa sababu kulikuwa na asili takataka hizi nyasi nyasi tu. Huku kulikuwa na asili ya miti. Upande wa Kikristo kuna asili kama kuna miti mingi sana.
Miti mingi.
Kwa hiyo niliamua kufanya taratibu kupata uongozi wa kanisa kwenye jumuiya. Na kwa kweli wakanielewa, walikuja kufanyia usafi wanajumuiya kwa upande wa Kikristo huko.
Okay. Sawa sawa.
Na huko nilitoa hamasa upande wa Kiislamu, lakini nina imani bado wanajipanga. Wakiwa tayari basi watakuja, tutajumuika, tutafanyia usafi ili kubaki salama. Hata mtu akikaa, wewe ukipita unamuona yule anafanya nini, na hiyo sio muhusika.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Hapo kuna kitu nimekielewa. Hivi unahisi pengine labda hawa wanaokuja kufanya zinaa hapa ni kwamba hawana sehemu ya kwenda ama ni nini kinachowapelekea wao kuja kwenye eneo la makaburi, eneo ambayo watu huwa wanapumzika?
Unajua wanakwambiaje, dunia sasa hivi inaelekea ukingoni. Na sio kama dunia inaelekea ukingoni, sisi binadamu yani maovu yamezidi. Na mara kwa mara sana mitihani maana inatupata sana. Kwa sababu haitawezekana, majumba yapo, roji zipo zimejaa chungu mzima. Tena kwa bei mzuri tu, ukiwa na shilingi 7,000 10,000 unapata roji safi kabisa unapumzika. Lakini nao wenyewe kina dada sasa hivi wapo kikazi zaidi. Wanakuambia bwana faster tu, hata hapo sinatosha tu. Unaona? Kwamba anakuambia bwana hiyo pesa ambayo ukitaka ulipia kule guest lete. Na 200 yangu hiyo lete. Dakika moja tu uchelewe. Watu wanajistiri hapo, wakiangalia kiza kimezama, wanaangalia kuna huko hamna mtu, wanaingia dakika 2 dakika 5 watu wanaondoka, basi ndio madhara ndio hayo.
Ni mbaya sana.
Sio kusema kwamba hivyo wanakosa hela ya guest, kusema kwamba ya roji, hapana, ni swala ambalo siwezekani.
Sawa sawa.
Kwamba tu dhamira yao tu basi tu.
Pengine ulifanya nini sasa ili kutokomeza hili swala la watu kufanya zinaa kwenye eneo la makaburi kwa upande wako wewe?
Upande kwangu mimi nimefikia hatua kufanyia usafi makaburini, kutoa hamasa watu wafanyie usafi. Alafu na hapa pembeni hapa kidogo kuna huyu mlinzi ambaye kuna watu wanalaza magari hapa na mapikipiki, na ile nimeshamweka kama ni ndugu wa karibu. Yani ukiona watu wanaingia mazingira kama hayo, basi tunawasiliana kwa njia ya simu. Namba zangu anazo, likitokea la kutokea basi ananipigia simu. Bwana, kuna watu naona tofauti huko, wako makaburini huko vipi? Mimi natoka kule na jeshi langu nakuja hapa, vipi nye?
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Natamani pia tufahamu kitu kama hichi. Kuna baadhi ya watu wanasema unapokutana na kitu chochote kwenye makaburi ambacho kinahusu labda imani za kishirikina ama ni vitu vya kishirikina, ukitoka hapo unakuwa hauko sawa. Kwa upande wako imekaje? Na kuona bado uko fiti nganga na unaendelea kufanya kazi kwa takriban miaka 4 5 sasa hivi.
Yani ile inakujaje? Yani wewe mwenyewe kutokana na mazingira ambayo unavyojiweka, sawa, kwamba unakuja kufanya kile kitu. Yani hisia zako, fikira zako kila wakati kufikiria kile kitu kilichofanyika pale, ndio unafikia hatua kama hiyo hapo. Lakini kama unachukulia vitu kwa kawaida, haina tatizo.
Haijawahi kukuathiri.
Hakuna, hapana, hapana, hapana. Ila sema kwamba wale vijana wangu nikiona kwamba mazingira yako tofauti, kuna baadhi ya majani fulani nawatafutia nawawekea kwenye maji, basi wananawa.
Hayo majani yanasababisha nini labda? Yanasababisha nini?
Yani kuondoa tu ile nuksi nuksi, kama usifikirie sana kile kitu kilichofanyika pale.
Sawa sawa.
Kuna mjani fulani hivi chachukua chukua hapo, naweka kwenye maji, basi na wanaoga au wananawa. Kwamba wasipate na yule mtetemeko mtetemeko ule. Unaweza ukakaa sehemu ukajikuta kwamba unafikiria baadhi ya vitu vingine. Kwa ndio issue mbali hiyo.
Unawaambiaje vijana ambao pengine hii kazi wanaona sio kazi nzuri kwa upande wao, na wengine wanatamani kufanya lakini wanaogopa? We nini unawaambia kwa sababu wewe upo hapa kitambo sana?
Mimi nawaambia tu wasiogope. Wasiogope kwa sababu si binadamu. Na wanaweza kwa hapa ni binadamu. Kuna kesho na kesho kutwa. Mimi sipo, nani atabaki Atakaye nafasi. Kinachosema kwamba tushirikiane, tuko pamoja linapotokea, unaona, tusiogope. Kwamba na sisi tutakufa. Tusiogope, tujumuike kwa pamoja. Wasiofie sana kwamba ni makaburini sio mara hivi na hivi. Hivi vitu vya kawaida kwamba binadamu sio kama wanyama.
Naogopa imani za kishirikina zimejaa hapo.
Kumuomba tu Mwenyezi Mungu tu. Ukimuomba Mwenyezi Mungu basi Mungu anaenda kujalia na kukupa.
Hapo mimi nimeelewa. Sawa bwana, acha nizungumze nao vijana. Vijana, naombeni tu mje mjitolee kwa sababu kazi zipo. Kusimamia makaburi sio kazi ngumu sana, ni ya kawaida, baba akasema hapa, japokuwa inatisha kwa upande mwingine. Tujitolee ili tuweze kufanya vitu kama hivi na sisi tuonekane ni vijana wema. Tusiache kufanya vitu kama hivyo. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.
Kuna baadhi ya watu wanakuja ile eneo la makaburini kwa imani ya njia ya kishirikina, na kwa bahati nzuri hapa niliwahi kumkamata dada mmoja hivi, alikuwa ametokea maeneo ya Magomeni. Nilimkuta hapa na masuala yake ajabu ajabu hapa. Alikuwa ameshika mfuko wa karatasi, na ndani ya mfuko wa karatasi kuna baadhi ya vitu fulani kavibeba. Alikuja kuchimbia hapa makaburini. Kaburi hili hapa mbali hili hapa nilipo hapa. Alikuja kuchimbia chimbia hapa, bahati nzuri anachimbia na mimi nafika. Nikakutana naye nikamuuliza, dada vipi? Salama vipi? Hali nzuri. Unafanya nini hapa makaburini? Mbona mapema sana? Alishindwa kujieleza. Lakini baada ya hapo nilipozidi kumhoji sana, ndipo alinipa mrejesho kwamba hivi nimetokea kwa bwana mmoja hivi anaitwa Dareweshi. Huyo ni mganga wa kienyeji huyo. Anaitwa Dareweshi. Nikamuuliza kwamba yeye ndio amekuelekeza uje makaburini? Hajanielekeza kwamba nije huko makaburini, ila kanipa tu mrejesho kwamba tafuta eneo la makaburini. Ili ukahifadhi ukachimbie hiki kitu. Bahati nzuri nikamwambia haya, naomba hiyo namba ya Dareweshi niongee naye, kwa sababu nataka nichukulie hatua kwa mujibu wa kisheria, kwa sababu haya maeneo ni maeneo ya serikali. Hizi nimeipata hapa kuja kuchimbia vitu hapa makaburini. Bahati nzuri alipo ile namba nikampigia Dareweshi, Dareweshi kweli akaniambia bwana wewe si babu Stuka? Mimi ndio. Vipi kuna huyu dada hivi hivi? Akaniambia basi bwana, sasa kutokana na mazingira na yule dada kidogo nilijengea kitu kama ni huruma hivi. Nikaamua kwamba nimsamehe, lakini nilimwambia dada, iwe mwanzo na mwisho. Usipendi kuja makaburini kuja kuchimbia baadhi ya vitu. Leo umenikuta mimi na moyo wako, utakuja kukutana na watu wengine utapoteza maisha. Anaweza kapigwa na kuuawa kabisa. Kwa sababu sitakuwa yule ni mchawi. Kwa sababu imani ya kishirikina maana inaonyesha wewe ni mchawi. Basi akanielewa ile dada, akaamua kufungasha vilago vyake, sasa karejea. Kwa ndio issue ambayo iliyopo hiyo hapa makaburini.